Na unajua hakuna mtu apendaje aibu. Wewe ukitaka ujue, sisi tunasimamia vijana wanaouliza maandalizi yako, utasikia kila kitu kiko sawa. Kuna siku moja kijana mmoja atufanyia usanii, tukasema hivi, kabla ya kufunga harusi tunakuja tuone unapokaa. Akaniambia niko sehemu fulani. Tumeenda tukasikia, tukaona amezima simu. Tukimpigia anasema mtandao unashindikana, mtandao unashindikana. Kwenda huko hayupo, kumbe ameshajua wakija nyumbani hawa hata kitanda hakipo, itakuweje? Piga simu hapokei. Sasa wazee wakasema tufanyeje? Twende nyumbani kwake. Tukasema twende nyumbani. Wakasema sasa atakuwa amefunga milango. Nikasema huyu yuko nyumbani, twende hivyo hivyo. Nikamwambia sasa hapa gari naendesha kijeshi, nazima taa, nafungua madirisha, naangalia kwa nje tu. Wapi? Nikasema tusifike mpaka kwake, tukapaki sehemu, tukaenda tunamsaidia bibi harusi asije akafika kwa bwana harusi majanga. Najua yule jamaa roho ilikuwa inadundia mgongoni yule kijana. Anataka kuoa lakini kwa kuungaunga mambo hayajakaa sawa. Tulipofika pale, vipi, mbona ulituambia tuje sehemu fulani? Au unajua mtandao ulizima sijui nini, simu network imefanya. Tumefika, mimi moja kwa moja chumbani. Nafungua pazia hivi nakuta kweupe. Kijana roho inatunda, anajua harusi hapa kesho hamna. Na nimebadilika sura, uso na matuta kama mjeshi. Nikamwambia vipi, ulikuwa unasema vitu viko sawa, mbona viko sawa? Nikasema hapa ndaua mtu. Nikamwambia kijana wangu njoo nikuombee. Nikaomba, nikamwambia Mungu, kijana huyu amepambana mpaka kuishia hapa, wewe Bwana unajua, naomba Mungu msaidie, mtie nguvu, kesho ni harusi yake. Nikamuombea, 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 nikamgonga mabegani, nikamwambia usiwe na wasiwasi. Tukatoka nje, nikaenda kuangalia chooni atakayokuwa anatumia ni passport inaishia hapa. Kwa hiyo mama akiingia kuoga inafika sana. Ni aibu, sio aibu? Kijana leo inaduta, anatamani aonyeshe choo cha jirani, lakini haiwezekani. Aibu. Yako mambo yanaaibisha maishani. Yako mambo unatamani ufiche uso wako watu wasikuone. Lakini leo natangaza huyu kijana mficha aibu alikuwepo pale ndani, anaitwa Yesu. Inawezekana umekuja mahali hapa kuna mambo mengine tofauti na haya, lakini ni aibu. Yesu muondoa aibu yuko hapa. Yesu muondoa aibu yuko hapa. Ziko aibu nyingi kwenye maisha ya watu. Wana aibu nyingi, wana mambo watamani hata wengine wayajue, wangeyajua ni aibu sana. Nilikuwa wiki iliyopita niliangalia, niko kwenye simu yangu, ilikuwa sijui ni TikTok ile mnaita TikTok, sijui ni nini. Dada mmoja akahojiwa, watu karibu watano wakahojiwa, wakasema chagua mambo mawili. Akasema sawa. Akasema haya mambo mawili uchague. La kwanza, kila ulichofanya maishani mwako tangu uzaliwe mpaka sasa tuweke kwenye screen, kila mtu aone. Cha pili, uende jela. Akasema heri niende jela. Akasema heri niende jela. Akaenda kuulizwa mtu mwingine tena, akamwambia chagua mambo mawili, mambo yako yote ya maisha uliyoyaishi yaweke wazi, yawekwe wazi, kila mtu aone kwenye runinga. Na kwenda jela. Akasema heri niende jela. Kila aliyeulizwa alisema maneno hayo. Muulize wewe ungesemeje? Waonyeshe heri uende jela. Kwa nini walijibu vile? Kwa sababu ya kuogopa aibu. Yako mambo ambayo yakiwa wazi yatakuaibisha sana. Na uko hapa unanitazama, ni aibu katika maisha yako, ni aibu kwenye moyo wako. Lakini natangaza neno la faraja kwenye mkutano hapa. Yesu muondoa aibu yuko hapa. Yesu akukufichia aibu yuko hapa. Haleluya! Yeye hateki, yeye hadharau, yeye hadhihaki, yeye anaiondoa aibu yako.
Yeye anaiondoa aibu yako. Wale waliosema utaaibika, waliosema tutaona kiko wapi, ukimpata Yesu anakufunika, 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 anakufunika. Usituone Yesu ametuvisha heshima. Wengine hapo tulikuwa watu wa kuaibika kabisa, maisha ya ajabu ajabu. Usifikiri tumekuwa hivi unavyotuona. Yuko Bwana aliyeondoa aibu yetu. Yuko Bwana aliyetuheshimisha. Yuko Bwana aliyetema baraka. Yuko Bwana aliyeinua maisha yetu. Tuliyekuwa sio kitu ametufanya tuwe kitu. Huyo ninamhubiri kwenye viwanja hivi. Haleluya! Sasa sijui watu walimpelekea taarifa, we vipi? Acha kumwangalia bibi harusi wako, watu wamekosa divai huko. Anakaa pale naangalia, hii ni aibu kabisa. Wewe ulisema pana mapipa mawili, umekunywa yameisha. Aibu, yaani wewe hebu chukulia haya ninaongea kuhusu kijana. Ndio utasikia alikuwa anajisikiaje unapoingia kwenye chumba chake alafu kama kitanda amepambana imeshindikana, labda alikuwa ameongea na hao watu mafundi furniture kwamba atachukua siku ya mwisho, amekwenda pale hela hamna, hazijatosha. Nani anapenda mbele ya mke wake aone hivyo, mke aingie ndani akute patupu hivyo? Yupo kijana, ni aibu, sio aibu? Kwanza kumjenga binti, nikampigia simu binti, binti umempenda huyo? Nikamwambia huyo ana kitanda. Sasa ninachokuomba, nakuomba godoro lako na kitanda chako usiku huu huu tunakuja tuibebe, vitangulie huko. Wachungaji mtuheshimu, tunafanya kazi kubwa. Tunafanya kazi kubwa sana. Usiku huu hakuna mtu anajua tuna kazi. Kumbe tunatengeneza mazingira. Sasa kueleza nini mwishoni kilikuja. Lakini yale yaliyokuwa ya aibu nyakati hizo sio sasa. Saizi ukimkuta ni handsome mmoja hivi. Mpe Yesu makofi ya heshima. Kuna siku akinichemsha nitamwambia wewe nyamaza, kumbuka, maana kuna wakati vijana wanasahau. Hata washirika wangu wako hapo wanasema, ni nani baba tuambie, sikwambii. Maana pengine ulimsalimia hata shikamoo asubuhi, lakini siku hiyo alikuwa stahili hata nini? Hata shikamoo. Bwana muondoa aibu yuko hapa. Yesu muondoa aibu yuko hapa. Unawaza itakuweje? Unawaza ni